Hiyo kwa wananchi tunaomba tuendelee kuwasisitiza kwamba sabuni na maji kwanza hazina gharama, alafu zinapatikana kwa muda wote. Kwa hiyo ukitumia njia moja ya sabuni na maji inatosha, huna sababu ya kutumia sabuni na maji pamoja na sanitizer. Na sisi sabuni ndio tunaitegemea sana kuwaua wale wadudu pamoja na maji. Maji yanatumika kusafisha, sabuni inaua wale wadudu. Kwa hiyo kama huna ile fedha ya kununulia zile sabuni za kwenye chupa, basi tu hata ukiwa na sabuni ya kipande ni nzuri. Lakini sasa nayo sabuni ya kipande ubaya wake ni kwamba kila mtu atakuwa anafanya nini? Anakishika. Kwa hiyo ni vizuri tu tutumie zile sabuni za kwenye chupa.
Wataalamu wanasema unapochukua sabuni ya unga ukachanganya na maji hivi ulivyofanya hivi, tayari umekwisha punguza ukali wa sabuni. Tunaelewana ndugu zangu? Tayari umekwisha punguza ukali wa sabuni. Ingawa kufanya hivi wewe unajua umepunguza gharama, kwa sababu umechukua kipimo kidogo cha sabuni halafu umejaza na maji. Mteja akija hapa unamwagia, lakini kiuhalisia sabuni ile umekwisha ipunguza nguvu. Kwa hiyo mnashauriwa ni bora utumie hata sabuni ya kipande au sabuni ile ya maji ile ambayo tumeona na wenzenu wengine wanazo, au ukatumia kitakasa mikono sanitizer. Naomba mbadilike, tusiuchukulie poa ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona tusiuchukulie poa. Kila mtu afanye wajibu wake. Tuna roho moja, roho moja ikishaondoka hakuna ya spare. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo nawaomba kuanzia sasa tuweke sabuni ambayo inashauriwa na wataalamu, sio sabuni hii. Na hii elimu muipeleke kwa wengine wanaotumia sabuni hizi. Na nawaomba sana, ukishapokea fedha, mteja amekupa hela, umetumia, nawa mikono. Umeshachukua ile hela mara kwenye sehemu yako ya kuhifadhia hela, nawa mikono. Umekwisha egemea meza kama ambayo mama kaegemea friji, anawe mikono. Wataalamu watuambia mdudu kwenye sehemu kama hizo ngumu hizo anakaa kwa masaa 8 mpaka 10 bila kufa. Tunaelewana jamani? Kwenye meza, kwenye kabati, kwenye kitasa, umefungua duka lako, nawa mkono. Umeshika nini hilo? Kufuli, ufunguo. Baada ya hapo nawa mkono. Kila baada ya kumhudumia mteja, nawa mikono. Tukiunganisha wote nguvu zetu kwa kuchukua tahadhari ambayo wataalamu wa afya wanatuambia, ugonjwa huu tutaushinda.